Mtemi kwa upande mwingine, na tukio hili kwa kweli limewashtusha Wanachato wote, hakuna ambaye kwa kweli ana raha, na Wanachato wote kwa umoja wao wamekubaliana kwa leo ni siku yao ya kumwaga, kushirikiana na jamaa zao wa karibu, lakini pia siku kesho ya mazishi watashiriki kwa pamoja. Niseme mimi kwa niaba ya Wanachato, kweli Mheshimiwa Rais Magufuli hayati wetu alikuwa kipenzi cha Wanachato, walimpenda sana, walimwamini sana na walimpa ubunge wa miaka 20. Kabla mimi sijaja alikuwa ndiye mbunge wa miaka 20. Baada ya Watanzania kumwamini wakampa urais, basi wakaribu. Lakini niseme tu karibuni sana, tuendelee kuomboleza.
Pengine katika wizara yako sasa ya nishati, kwa namna gani mtatembea katika yale ambayo Dr. John Pombe Magufuli amewa?
Kubwa kabisa kwa wizara yetu, sio wizara yetu na serikali kwa ujumla, kubwa kabisa ni waombe viongozi wote hapa nchini tuyaenzi maneno yake, tuyaenzi matarajio yake, lakini pia tuzienzi kauli zake na tuziishi. Kubwa kabisa Mheshimiwa Rais Magufuli ametutengeneza, ametuimarisha viongozi wote wa kila aina, mawaziri, makatibu wakuu na Watanzania ametuandaa. Kwa ni matumaini yetu kwamba kwa niaba ya Wanachato na mimi mwenyewe, Watanzania watayaenzi sana maono ya Mheshimiwa Rais, wataenzi na kuishi sana fikra kwa kweli na mielekeo, lakini natuachia ujumbe wa kumtanguliza Mungu mbele. Na mimi niendelee kuomba Watanzania tuendelee kumtanguliza Mungu mbele kama namna ya kumwenzi baba yetu.
Shukrani, asante sana, asante sana.
Asante sana. Asante.
Na mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi kupitia TBC1 ZBC. Shukrani sana. Tulikuwa tunazungumza na baadhi ya viongozi.